Habari za asubuhi, karibu katika Wasafi Habari Jumatatu ya leo. Tulionayo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Marekani kwa ziara ya kikazi ambapo pia atahudhuria mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwalinda wenye viwanda nchini na haitamvumilia ama haitawavumilia kuona wawekezaji wakinyanyaswa. Na katika habari za mataifa mbalimbali, Waziri Mkuu wa Mali Choguel Kokalla amesema kuwa nchi hiyo ina haki ya kuomba msaada wa himaya ya kijeshi kutoka kwa mtu yoyote yule inayemtaka. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Marekani kwa ziara ya kikazi ambapo pia atahudhuria mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mara baada ya kuwasili jijini New York, Rais Samia amepokelewa vyema na Watanzania wanaoishi nchini humo na kuwashukuru kwa mapokezi makubwa waliomuonyesha nchini humo. Aidha, Rais Samia amewafahamisha Watanzania hao kuwa yeye na ujumbe wake mbali na kuhudhuria mkutano huo, pia atahudhuria mikutano mbalimbali itakayojadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Lakini pia Rais Samia amepata nafasi pamoja na mambo mengine kujibu swali la moja kati ya waandishi waliojitokeza katika kumlaki, ambapo likitaka kujua Tanzania kwa namna moja ama nyingine imeathirika vipi na mabadiliko ya tabia nchi, naye Rais Samia akajibu kuwa Tanzania haijaathirika kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mataifa mengine kufuatia kuwepo kwa mipango mbalimbali ya kukabiliana na athari za mazingira nchini Tanzania. Kagera. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwalinda wenye viwanda nchini na haitavumilia kuona wawekezaji wananyanyasika. Majaliwa amesema hayo pamoja na mambo mengine. Amesema kuwa Rais Samia amewaagiza wasaidizi wake wasimamie mwenendo mzima wa masoko ya mazao mbalimbali nchini ikiwemo zao la kahawa ili kuhakikisha wakulima wananufaika na kazi wanayoifanya. Waziri Mkuu Majaliwa pia amesema hayo wakati akizungumza na wananchi baada ya kukagua kiwanda cha kuchakata kahawa cha Ngara Coffee kilichopo wilayani Ngara kule mkoani Kagera. Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Buriani amewakumbusha wananchi wa mkoa huo kuendelea kuyatunza maji yanayotolewa na wakala wa usambazaji wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini TUWASA kutokana na gharama kubwa inayotolewa na serikali katika kuboresha huduma hiyo. Hayo yamebainishwa wakati alipotembelea mtambo kuzalisha maji mkoani humo na kujionea namna ambavyo uzalishaji wake unavyofanya kazi, ambapo amepongeza hatua mbalimbali za uchakataji wa maji hayo katika mtambo huo, huku akiwapongeza watumishi wanavyofanya kazi kwa bidii na kuwakumbusha wananchi kufuata taratibu ikiwa ni pamoja na kulipa kwa wakati ankara za maji hayo.
Kwa kweli serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaonyesha kwa dhati jinsi gani inamjali mwananchi wake. Wana Tabora mtakaokuwa mnanisikia, gharama kubwa sana inatumika na serikali kuhakikisha tunapata maji masafi na salama. Jukumu letu sisi kwanza ni kutumia katika hali ambayo inatija, kuona kwamba maji haya ni rasilimali ambayo inabidi utunze. Hata kama unalipia maji, basi hakikisha unafunga bomba, unatumia katika hali ambayo hautakuwa na matumizi mabaya ya maji. Lakini pili, kulipa ankara zetu. Bila kulipa bili zetu za maji kwa muda unaotakiwa, basi wenzetu watashindwa kufanya hizi kazi. Na katika kumtoa maji mama ndoo kichwani ni katika kuhakikisha tunaboresha maji na kumfikishia maji Mtanzania na mwanatabora mpaka nyumbani kwake.
Naam, huyo ni mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Buriani akiwakumbusha wananchi wa mkoa huo kuyatunza maji lakini pia kulipia kwa wakati ankara zao. Geita. Viongozi wa serikali wa kijiji cha Bosolo B kilichopo kata ya Nyarugusu wilayani Geita wanaodaiwa kuitelekeza ofisi ya serikali ya kijiji hicho kwa zaidi ya miaka 4 na kuhamia kwenye jengo lisilo rasmi lililopo katika eneo la mgodi wa madini ya dhahabu maarufu kama Stamico, hali iliyopelekea wananchi hao kupaza sauti zao kwa changamoto wanazokutana nazo.
Wakizungumza na Wasafi Habari, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema hawatambui sababu zilizopelekea viongozi wao kuitelekeza ofisi hiyo ambayo inaelezwa kuwa imetengenezwa kwa ufadhili wa mgodi wa Stamico na kuamua kwenda jengo chakavu eneo la mgodi huo na kuwapa changamoto pindi wanapohitaji huduma mbalimbali za kiofisi.
Kwa hiyo tumekuwa tukipata shida nyingi sana kutaka kumpata kiongozi mpaka uende kule STAMICO mgodini. Lakini pia hapo katikati hapo kwenye mwaka 2019 tumekaa mkutano mkuu wa kijiji hapa hapa ofisini hapa, mwenyekiti wa kijiji akasema kwamba kule STAMICO hakuna mapato yote, masema mapato yote yanachukuliwa na halmashauri ya wilaya. Lakini sasa kumbe akasema kule wamekaa bure, hawana kazi yoyote wanayoifanya.
Sisi wametusahau wananchi, na sisi tusipate masumbuko ya kwenda mbali kuwatafuta wao tukiwa tuna matatizo yetu ya kiofisi. Kuwatafuta kuwapata ndio shida.
Mtu kumpata kiongozi saa 8 ya usiku inakuwa shida. Kuja kumpata kiongozi, mtuhumiwa aliyechoma kisu ameshakimbia.
Na hao ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Bosola B huko Geita wakipaza sauti zao. Wasafi Habari pia ikafika hadi kwenye ofisi ya eneo la mgodi huo na kuzungumza na meneja wa mgodi George Kwacha, ambapo amesema shughuli zote za mgodi wao kama viongozi hawana budi kuzitatua kwa mujibu wa sheria za madini, huku mkurugenzi wa wilaya ya Geita George Paulo Wanga naye akiahidi kulimaliza swala hilo kwa kuchukua hatua stahiki dhidi ya viongozi hao.
Sisi tunafanya shughuli zetu katika mgodi huu kinachohusiana na swala la uchimbaji. Wachimbaji hawa kuanzia tumekabidhiwa huu mgodi tumewasimamia mpaka sasa. Matatizo yao yote ya kiuchimbaji tunayatatua sisi. Kama kuna migogoro midogo midogo ya mipaka kwenye maduara, migao na kadhalika. Bahati nzuri sasa hivi shughuli zetu tunazifanya kushirikiana na serikali, hasa upande wa madini, kwa sababu hii ni rashi. Ikifika muda wa mgao tunatoa taarifa siku moja kabla, wakiwepo watu wa usalama, wakiwepo polisi na watu wa halmashauri na watu wa madini, tunafanya mgawanyiko wa mgodi. Kwa hiyo haya matatizo ambayo mtaweza kusema kwamba kuna changamoto ambazo zipo ambazo tunaweza kushindwa kutatua, hapana, hamna vitu vya namna hiyo.
Changamoto uliyoisema ya ofisi ya kijiji cha Busolwa B kwamba imefungwa na kuhamishiwa eneo jingine, nilikuwa sina taarifa hiyo, na nalichukua jambo hili na nitahakikisha ndani ya wiki hii ofisi hiyo iwe imerejea. Vinginevyo kuna jambo la msingi ambalo liwafanya waondoke pale.
Tabora. Jeshi la polisi linamshikilia mwanaume mmoja kwa tuhuma za mauaji ya mkewe na watoto wake wawili wanaodaiwa kupigwa kichwani na kitu kizito ambacho kimeelezwa kuwa ni mchi wa kutwangia na kisha miili yao kutelekezwa ndani ya nyumba walimokuwa wanaishi. Kamanda wa polisi SSP Safia Jongo amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 1 usiku ikiwa ni mfululizo wa matukio ya mauaji ya raia wasio na hatia ambayo yameendelea kutokea wiki hii mkoani Tabora. Usiache kufuatilia habari hizi na nyinginezo kupitia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii na pia kwenye YouTube channel yetu. Unaendelea kusikiliza Wasafi Habari kutoka hapa Wasafi FM, na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Waziri Mkuu wa Mali Choguel Kokalla amesema kuwa nchi hiyo ina haki ya kuomba msaada wa himaya ya kijeshi kutoka kwa mtu yoyote yule imtakaye. Amesema hayo wakati akijibu matamshi ya Ufaransa kuingilia masuala ya ndani ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi na maamuzi ya serikali ya Bamako, na kusisitiza kwamba nchi hiyo ina uhuru kamili wa kujichukulia maamuzi na kuomba msaada hata wa kijeshi kutoka upande wowote. Serikali ya Mali imekasirishwa na madai ya serikali ya Ufaransa ya kwamba hatua ya serikali ya Bamako ya kuomba msaada wa kijeshi kutoka kwa maafisa mengine ilhali vikosi vya Ufaransa vipo katika nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika si kitendo kinachofaa. Na kule Conakry, kundi la wanajeshi waliotoa madaraka nchini Guinea kupitia mapinduzi limepinga mashinikizo ya kimataifa yanayotaka kuachiliwa huru rais wa zamani wa nchi hiyo aliyeshikiliwa kizuizini Alpha Conde na kurejeshwa katika utawala wa kiraia. Kanal Mamadi Doumbouya ambaye alitoa madaraka nchini Guinea Septemba 5 mwaka huu ameuambia ujumbe wa viongozi wa Afrika Magharibi ya kwamba hababaishwi na vikwazo vipya vinavyowekwa na jumuiya ya kikanda ya ECOWAS ili kushinikiza mabadiliko ya haraka ya utawala wa kikatiba. Kanali Mamad amesema hayo baada ya wawakilishi wawili kutoka jumuiya hiyo ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kukutana na kiongozi huyo mpya mjini Conakry siku ya Ijumaa iliyopita. Jumuiya hiyo yenye wanachama 15 imeamua kuzuia fedha za kundi la wanajeshi waliofanya mapinduzi dhidi ya serikali na njama pamoja na jamaa zao na kuzuia pia safari za nje ya nchi.
Mwisho wa habari kutoka hapo Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM na YouTube Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.